Yesu yupo, kwa nini uteseke wakati Yesu yupo?
Haleluya, watu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe.
Kwa nini upate shida wakati Yesu yupo?
Yule Mungu mtenda miujiza yupo mahali hapa. Ni kanisa la EAGT Mlima wa Faraja lililopo Nyerere Road, Mchicha, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Aidan Mabuga.
Amezaliwa kwa ajili yako we mwanadamu,
Nasema leo ni pigo la mwisho kwa Yesu aliye hai. Nasema leo ni pigo la mwisho kwako, na hayo mapepo hutayaona tena kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja simama, sema amina. Amen.
Wanakukaribisha katika ibada zilizojaa nguvu za Roho Mtakatifu na taratibu za ibada kila Jumapili. Ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12:30 hadi saa 3 asubuhi. Ibada ya pili kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Na ile saa ya uponyaji na kufunguliwa ni kila Jumapili kuanzia saa 9:30 hadi saa 12 jioni. Na kwa mawasiliano waweza piga 0713 27 23 68 au 0755 65 67 49. Kwaya na waimbaji mbalimbali watakuwepo kuhudumu na watu wote mnakaribishwa.
Wakati Samueli alipokuwa anatoa sadaka ya kuteketezwa, anatoa sadaka ya kuteketezwa Samueli, ndipo akaweka na maombi. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli. Bwana akamuitikia. Anaenda kwenye maombi, maana taifa limemwendea likamwambia, ama kanisa la Israeli limemwambia tuombee kwa Bwana. Maana wameona kwa nguvu zao hawataweza kupigana na Mfilisti. Wameona kwa nguvu zao walishapigana wakapigwa na sanduku likatekwa. Sasa walipokusanyika Mispa katika kuomba rehema, wakamlilia Samueli, usiache kutuombea kwa Bwana, ili Mungu wangu au Mungu wetu atuokoe na mikono ya Filisti. Samueli akachukua sadaka, akamtoa mwana-kondoo mchanga, akaenda nayo ndani ya maombi kama sadaka, tena mzima mchanga, halafu akamteketeza. Wakati sadaka inateketea, maanake sadaka inatolewa, huo ndio ulikuwa wakati wa Samueli kuchanganya na maombi. Sadaka inamiminwa, wakati huo ndani ya sadaka anachanganya na maombi. Unaweza kuona uhusiano wa maombi na sadaka. Sema amina. Sema amina. Wengine ukifundisha hivi wanasema, huyo mchungaji anataka sadaka. Ni mafundisho haya. Samueli amekuwepo kabla mimi sijakuwepo. Na Samueli ni nabii wa Mungu aliyepata kibali kwa Bwana. Hili ni neno la Bwana. Sema amina. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Wakati anamimina, anateketeza, akamlilia Bwana. Alipomlilia Bwana, Mungu, Biblia inasema Mungu akasikia kilio cha Samueli. Hata na sisi mchana wa leo, wako Wafilisti ambao wamekutia hofu. Wamekutia hofu kwamba hautazaa. Wamekutia hofu kwamba wewe utakufa maskini. Wamekutia hofu kwamba hautaolewa. Wamekutia hofu kwamba wewe utakufa. Sasa nimesimama kwenye madhabahu hii kama Samueli. Nimesimama hapa kama Samueli. Haleluya. Sasa tunakwenda kuinua sadaka za mwana kondoo mzima. Wangapi wamekuja na sadaka ya mwana kondoo mzima mchanga? Tutakwenda kuinua sadaka ya mwana kondoo mzima, tutainua mbele za Bwana. Tutakapoinua mbele za Bwana, na mimi kwa mfano wa Samueli nitamlilia Bwana aliye hai. Na huyo Mungu aliye hai atasikia kilio chetu. Na akisikia kilio chetu, Bwana ataachilia kishindo kwa maadui zako katika jina la Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu aliye hai. Maandiko yanasema mstari wa 10, hata Samueli Alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakaribia ili kupigana na Israeli. Lakini Bwana akapiga ngurumo, sema akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha na wakaangamizwa mbele ya Israeli. Na watu wote na watu wa Israeli wakatoka Mispa wakawafuatia Wafilisti wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari. Anatoa sadaka, akamlilia Mungu huku sadaka inateketea. Sadaka inateketea, Samuel analia mbele za Bwana ili Mungu aone jinsi ambavyo hawa Wafilisti wametuinukia. Alipokuwa anatoa sadaka na kumlilia Bwana, Mungu akamwitikia. Lakini Mungu akatoa ngurumo kubwa yenye kishindo kule kwa maadui zao, nao wakaishiwa nguvu wakakimbia. Jeshi la Israeli wakawafuatia nyuma, wakawapiga, wakawaua huko walikokimbilia. Kwa nini? Mungu amepokea sadaka na Mungu amesikia maombi yao, na Bwana akashuka kuwapigania. Nami nasema Mungu mchana wa leo atashuka kukupigania na wewe. Leo tumekusanyika Mispa na sisi hapa leo. Tuko kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai hapa asubuhi ya leo. Tumebeba sadaka ya mwana kondoo mzima asubuhi ya leo. Tunainua mbele za Bwana asubuhi ya leo. Tutamwinulia Bwana sadaka, na Samueli katikati yetu yupo leo, atamlilia Bwana wa mabwana. Tutakapomlilia Mungu aliye hai, Mungu atasikia kilio changu, kilio chetu. Na atakaposikia kilio chetu, hao Wafilisti waliokutisha hautawaona tena. Hao waliosema hautafanikiwa wataona unafanikiwa. Hao wanaosema wanao hawatasoma wataona wanafaulu kidato kimoja kwenda kingine. Hao waliosema hautaolewa watashuhudia ndoa yako, come on. Hao waliosema hautapona watashuhudia una afya njema katika jina la Yesu aliye hai. Hao waliosema utakufa maskini, wamekuwekea mizengo na haribu miradi yako, wataona miradi yako imestawi. Kwa nini? Bwana anakwenda kupiga kingurumo kwa maadui zako. Bwana anakwenda kupiga ngurumo kwa maadui zako. Bwana anakwenda kupiga ngurumo kwa maadui zako. Wangapi wanaamini hayo unayozungumza? Haijalishi wamekutupia uchawi, haijalishi wamekuroga, wamechukua nywele, mate, nyayo, nguo zako zimepotea, zingine za ndani zimepotea. Kwa Mungu hakuna isiyowezekana. Kama ambavyo Wafilisti walipigwa ngurumo na Mungu, wakayeyuka mioyo, nguvu zikawaishia, halafu wakakimbia. Mungu wetu hajabadilika. Ni yeye yule jana na hata yeye yule jana, leo na hata milele. Kama ambavyo tumeshuhudia wengi hapo wakija wakipona, hata leo wengi watapona. Hata leo waliokuwa wamekamatwa wataachiwa. Lakini kuna vile ving'ang'anizi ambao havijaachia. Leo ni pigo la mwisho katika jina la Yesu. Oh, nasema leo ni pigo la mwisho kwa jina la Yesu. Nasema leo ni pigo la mwisho kwako, na hayo mapepo hutayaona tena kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja asimama sema amina. Amen. Farao alikuwa na jeuri kweli, lakini siku ya mwisho alipigwa kombora la wazaliwa wa kwanza. Mwenyewe alisalimu amri, akasema wacheni waondoke watu hao. Wananchi wanaandamana, tuwaachie waondoke, hawa watu ni nuksi, hawa watu ni baraa. Ndio yeye aliyemtegemea Bwana akabeba na sadaka, kwa shetani ni nuksi. Kama wameshikilia uzao wako watauachia leo. Wameshikilia baraka zako wataachia leo. Wameshikilia neema yako wataachia leo. Wameshikilia kibali chako wataachilia leo. Leo Bwana anapiga ngurumo juu yao katika jina la Yesu. Bwana anapiga ngurumo juu yao katika jina la Yesu. Maana Mungu anatisha. Farao mwenyewe pasipo ridhaa yake akasema ondokeni. Nao walipojua Mungu yupo katikati yao hawakulialia tena. Wakasema tuondoke hivi hivi, tutaondoka na mali zetu zote. Tutaondoka. Farao anasema ondokeni ninyi tu watu wazima, mkamtumikie Mungu wenu, mniachie watoto wenu na mali zenu. Alitaka watoto wao wabaki utumwani. Lakini wao wakasema Hatutaacha nyuma watoto wetu, tutaondoka nao. Hatutaacha watoto wakanunue filamu za mapenzi dukani. Tutakuja nao kanisani kwenye Sunday school. Tutakuja nao kanisani wajifunze kumwimbia Mungu kwenye kwaya za watoto. Wajifunze kusoma Biblia. Sema amina. Sema amina. Wakasema hatuachi nyuma hata ukwato sisi. Hata kama tulichinja ng'ombe tukaweka kwenye dari ili kwato zikauke, hatutaacha nyuma hata ukwato. Tutabeba ukwato, tutabeba watoto wetu, tunakwenda kumtumikia Jehova. Hata wewe umekaa kwa Farao miaka mingi, umeshindwa kumtumikia, vipawa vimekamatwa, uchumi umekamatwa, unashindwa kutoa hata sadaka. Leo mwambie shetani, siachi nyuma hata ukwato. Baraka zako zinafunguliwa na wewe unafunguliwa. Tunawasha gia, tunasonga mbele kumtumikia Jehova. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Kuna watu wanawaza, hivi sadaka nikiitoa pale Mungu anakuja kuchukua noti. Mungu ni roho, hana mpango na noti hizi ambazo zimetengenezwa hapa Benki Kuu si wapi. Mungu anachotaka ni heshima, ili moyo wake ufurahi. Oh, Mungu anataka heshima yake apewe ili moyo wake ufurahi. Sema amina. Kuna watu wanahoji, sasa tukipeleka sadaka Mungu anakuja kuchukua, anapeleka Mungu. Ha? Mungu ni roho, ameweka watumishi wake wanadamu ili tusimame mbele yenu kwa niaba ya Bwana. Uwepo wa Mungu unatisha. Ukiwa na mwili huu huwezi kumuona Mungu. Huwezi, unaweza kufa. Hakuna aliyemuona Mungu akaishi. Wote wanasema Mungu aliona nao, hawakuona naye physically. Ile waliona uwepo wake wakasikia sauti yake, si kumuona katika umbo lake. Hata Musa alifichwa chini ya mwamba, akapita huku akaona kama kivuli, anasema naye, hakumuona kwa macho. Mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Waandishi wa Biblia walipokuwa wanaandika Biblia, wakifika kwenye neno linaloitwa Jehova, kalamu walikuwa wanazisugua mara 7 ili kuandika neno Jehova. Walikuwa wanaandika ile kuandika Jehova, kabla kuandika Jehova, kalamu inasuguliwa mara ngapi? 7, kwamba hili neno ni takatifu, haiwezi kuandikwa na kalamu chafu. Halafu walikuwa hawalitaji jina hilo bure. Ni Mungu anayetisha. Wengine wanakutana na uwepo wa Mungu wanasema nimemwona Mungu kabisa ni kwa macho yangu. Umekutana na uwepo tu. Na ule uwepo sio wote, kipande cha uwepo. Hebu fikiria wakati Yesu amepanda mlimani akiwa na Yakobo na Yohana na nani mwingine? Na Yohana, Petro, Yakobo na Yohana. Halafu watakatifu waliokufa zamani katika Bwana, akina Musa pamoja na Elia, walishuka katika ule mlima. Halafu ule uwepo wa mbinguni walishuka nao pale mlimani. Hata Petro mwenyewe pamoja na kutembea na Yesu, ule uwepo ulimchanganya. Yeye alidhani ameshafika mbinguni, mpaka akasema nyumbani sirudi, mke wangu atajua mwenyewe maisha yake na watoto wangu, mimi nitakaa hapa hapa. Nitajenga kibanda cha Musa, cha Elia na chako Yesu. Mimi hata kama jua inawaka na mvua, mimi sijali, madam nipo uweponi mwako. Na wala pale Mungu alikuwa hai, si kama Mungu alikuwa ameshuka mwenyewe. Uwepo wa mbinguni ulikuwa umeteremka kama kipande tu. Come on. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Ni kipande tu. Ukiona mtu kanisani ni gumegume, ana roho ya uasi, kiburi kiburi, hatoi zaka, anachelewa, hamheshimu mchungaji, huyo mtu hajakutana na Mungu. Hajawahi kukutana na Mungu. Aliyekutana na Mungu utamjua. Wana wa Israeli walikuwa kiburi, Musa anaongoza, hawaongezeki. Musa akasema haina shida, Mungu anataka kusikiza wewe live. Mungu akasema haina shida, waambie siku 3 wajitakase. Sio wamuone Mungu, wakaribia angalau ule uwepo. Siku 3 wafunge, wafue nguo zao, waoge. Maana Mungu anaposema utakatifu ni mwili, nafsi na roho. Wakakusanyika wakazunguka mlima. Wote wamezunguka mlima.
Mungu hajashuka. Mfalme anapopita kuna mapikipiki yanatangulia, kweli sio kweli? Kuna magari ya usalama yanatangulia, hapo hajafika ujue. Kuna wapambe usalama wa taifa, hapo hajaja. Kuna mkuu wa bado mwenyewe mheshimiwa hajapita. Sasa walishangaa kuona ngurumo inashuka, ngurumo kwenye mlima Sinai. Walishangaa kuona moto unashuka, halafu mlima unaanza kuyumba yumba kama unapasuka. Wenyewe wakasema, Musa, sikiliza peke yako, si utatuletea taarifa. Ukiona mtu anajeuri hajakutana na Mungu bado. Aliyekutana na Jehova atashuka mpaka chini. Aliyekutana na Mungu aliye hai hana kiburi, hana majigambo, yeye amenyenyekea, yeye anashuka. Mzee jirani yako, wewe ushakutana na Mungu? Usicheze na Mungu wewe. Kule Uingereza kulikuwa na jamaa mmoja ambaye alikuwa anaamka anasema hakuna Mungu. Anahubiri kabisa. Wanasema Mungu hakuna cha Mungu. Kama kweli Mungu upo, I swear ni uwe. Hakuna Mungu. Jamani, nakwenda kupiga chakula ninashiba chips, watu wanasema hivi kweli Mungu? Mpaka wanalia, jamani Mungu atamuua kweli, jamani atamuua. Jamani liishi tu. Mungu ni mvumilivu tu. Mungu hana pressure kama wanadamu. Kama angekuwa na pressure Mungu angeshakufa. Na uzuri, ili aitwe Mungu hawezi kuwa na pressure. Ili awe na sifa kuwa Mungu hafi. Yeye ni wa kwanza tena ni wa mwisho. Hana mwanzo, hana mwisho. Huyo astahili kuabudiwa siku zote. Sema amina. Tunapompelekea sadaka tunasikia kufurahi. Tunapomwabudu tunashuka mpaka down, hatusikii majuto, maana anastahili heshima zake. Jamaa likakuwa linamtukana Mungu kama hayupo, hayupo. Watu wakasema hivi mbona hivi Mungu atamuua? Lakini hakufa. Kuna wengine wanakuwa na kiburi, anasema sasa mbona Mungu anipigi? Mungu si mtu. Anaweza akakuacha ila kusubirie baadaye kwenye kona. Ili hapa anapokuacha anakupa nafasi ya kutoba, ya kutubu. Maandiko yanasema wema wake Mungu wa kuvuta ili upate kutubu. Lakini si kwamba Mungu hakuoni. Unaambiwa jamaa akakuwa amekuwa mtu mzima, akaja akaumwa hoi. Amelazwa, anakaribia kufa. Wakati anateseka analia, Mungu nisaidie. Mungu akasema, we, sio sema Mungu hayupo. Maana huyu ameshabanwa kwenye nini? Kwenye kona. Lazima tujue sisi Mungu yupo tu. Nasema Mungu yupo tu. Haijalishi majaribu yapo, Bwana yupo tu. Haijalishi mambo hajakaa sawa sawa, atabaki kuwa Mungu tu. Niwapo hai, niwapo mauti, Bwana ataendelea kuwa Bwana. Hakuna sababu ya kuwa na mashaka. Mungu wetu yupo. Mungu wetu yupo. Na wale Wafilisti waliokuinukia, Bwana atainua ngurumo leo, na hiyo ngurumo itaunguruma juu ya maadui zako, na maadui zako watafuatiwa mahali pao. Ayayayaya, hatapaonekana, hapataonekana tena. Mtu mmoja apiga makofi kwa Yesu aliye hai. Mtu mmoja piga makofi kwa Yesu aliye hai. Mtu mmoja apiga makofi kwa Yesu aliye hai. Piga makofi kwa Yesu. Bwana na hasira juu ya Wafilisti. Bwana na hasira juu ya maadui zako. Bwana na hasira juu ya maadui zako. Mahali pao hapataonekana. Na jioni na asubuhi ya leo tumebeba sadaka. Sadaka ya mwana kondoo mzima. Sadaka ya mwana kondoo mzima. Wakati tunatoa sadaka hiyo, tutakuwa tukimlilia Bwana. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Huyo ndio Mungu aishie. Huyo ndio Mungu anayetisha. Petro anasema tukae hapa hapa. Ukiona mtu anasema kanisani ni mbali, siwezi kwenda kanisani, niko busy, na kichwa kinaniuma, sijui naona huyo hajakutana na Mungu. Hujawahi kukutana na Mungu. Mtu anaambia acha dhambi. Unajua mchungaji ni dhaifu, mimi ni dhaifu. Huyo hajakutana na Mungu. Mungu, wewe unamjua Mungu? Unamjua Mungu akiwa uwepo wako unaujua? Nabii Isaya kwenye kitabu cha Isaya Alikuwa na tabiri anakaa kwa mfalme Uzia. Maana Uzia alikaa naye kwa kuona ni mtumishi wa Bwana, akawa anakula bure mikate safi. Uzia akafa. Isaya anasema katika mwaka ule aliyokufa Uzia nalimuona Bwana. Maana yake kwa nini amuone Bwana? Kwa sababu wakati anakaa ikulu anakula vya mfalme Uzia, hakuwa akimtafuta Mungu. Lakini tumaini lake lilipokwisha, Uzia kafa, inabidi Isaya afukuzwe ikulu, hawamjui. Alipomtafuta Bwana ndipo mbingu zikafunguka. Akasema nalimuona Bwana, nikaona vazi lake kubwa limetanda kwenye madhabahu yake, nikaona maserafi wenye mabawa sita, wengine wanaruka kwa mawili, wengine wanaruka juu, wanasema wanamtukuza Jehova. Ndipo Isaya akapiga kelele akasema, ole wangu, maana macho yangu yamemwona Bwana. Ole wangu mwenye dhambi, nina midomo michafu, nimekaa katikati ya wenye dhambi. Kumbe ukikutana na Mungu unajiona wewe si kitu. Si kitu. Wakati wana wa Kora wanambishia Musa, sisi hatuji. Hatuji. Mungu akamwambia Musa, kawatenge watu na Kora. Kora na Dathani na watu wake 250 wakajitenga. Musa akawatenga watu watiifu. Musa akawaambia hivi, kama mtakufa kifo cha kawaida, mimi sio mtumishi wa Bwana. Lakini kama mtakufa kifo ambacho hakijawahi kutokea katika historia na hakitatokea tena, ndio mtajua mimi ni Mungu aliyenituma, sikujileta. Unaambiwa ardhi iliachama. Unajua kuachama wewe? Ushakuona kiboko anavyoachama? Ardhi iliachama kama kiboko. Watu wanadumukia kwenye mdomo wa ardhi. Pa! Halafu ardhi ikarudi ikafunga. Wananchi waliokuwa wako pale jirani, wale waliokuwa watiifu, walikuwa wanamheshimu Mungu, lakini siku hiyo walimheshimu mara saba. Tena hawakuendelea kukaa pale, wote wanabeba mitungi, wanabeba bata, kuku. Mungu na sisi hali zitatumeza, tunakimbia, wanakimbia, wanahama. Mwambie wewe acha. Acha masiara. Umeokoka, acha kudeka. Mwabudu Mungu ni mkuu. Anatisha kuliko maelezo. Inama inuka mbele zake, umpe yeye heshima yake. Acha kiburi cha pesa, acha kiburi cha uzima, acha kiburi cha kaelimu kako. Mheshimu Jehova aliye hai. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ndio maana wana wa Israeli walipoona Wafilisti ni wakubwa kuliko nguvu zao, wakamtolea Bwana sadaka. Mtumishi wa Mungu Samueli alipomlilia Bwana, Bwana alishuka. Bwana alishuka kwa ngurumo. Na jioni na mchana wa leo Bwana anashuka kwa ngurumo. Nasema Bwana anashuka kwa ngurumo. Anaposhuka kwa ngurumo, yasiyowezekana kwa binadamu, hapo ndipo anaanza kuwezekana. Yaliyoshindikana Muhimbili, hapo ndipo anawezekana. Oh, wamesema huna kizazi, kizazi kinarudi tena. Maana ngurumo ya Bwana inatisha. Come on. Haiwezekani mtu ufungiwe kwenye mtungi wa kichawi. Unafungiwa kwenye mtungi wa kichawi, umefungwa fungwa tu. Kana kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo, taarifa yako. Nasema Mungu yupo. Nasema Mungu yupo. Ayubu alijazwa maneno na marafiki zake, kufuru Mungu ufe, ungekuwa mlokole, mbona amekupata mabaya? Kufuru Mungu ufe. Maneno mengi mengi mengi. Mwishoni kwenye kitabu cha Ayubu 42, Mungu akasema, wewe ni mwanaume, kama ni mwanaume jivike, jifunge viuno, nitakuuliza swali. Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya dunia? Ayubu kimya. Swali lingine, wewe una nguvu kuliko nyati? Nyati una nguvu kuliko nyati? Ulikuwa wapi? Akamhoji maswali mengi. Ayubu akasema, na nimesema mara hii tu, sitasema tena. Nilikuwa nakujua, sasa macho yangu yamekuona. Alikuwa na maana kwamba nilikuwa nakujua wewe ni Mungu wangu, lakini sasa nimeelewa kwamba wewe si wa kawaida. Nataka nikwambie Mungu wetu si Mungu wa kawaida. Ukiwa mtu ana jeuri hajakutana na Jehova. Mchana wa leo Mungu akutane na wewe. Amenituma kwako mchana wa leo, na utakwenda kutoka ukiwa na furaha katika jina la Yesu aliye hai.
Hebu shika sadaka yako sasa.
Sisi wana wako tuko mbele zako Bwana. Angalia Bwana, angalia Yahweh, angalia Bwana, angalia Yesu, angalia Bwana, angalia tena,
Sema, e Bwana, angalia mateso yaliyoinuka kwangu, yameinuka kwa familia yangu, katika mahitaji yangu. Ninainua sadaka, sadaka kama ya Samueli, ndama mzima, ndama mchanga mzima, katika jina la Yesu. Kila kifungo kikatike leo, kila mateso yapate kukoma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mateso leo iwe ni mwisho, leo iwe ni mwisho. Chochote ambacho kimekamata maisha yangu kikaachilie. Yaliyotamkwa maishani mwangu kwamba siwezi kufanikiwa, ninaamuru sasa yakavunjike maagano hayo, yakavunjike mapepo hayo, yakaondoke kwa jina la Yesu. Kwa sadaka hii ninaitoa, sadaka hii ninaitoa kwenye madhabahu yako kuanzia sasa. Inua mikono miwili juu. Nyewe watoto inueni mikono miwili juu watoto. Huko nje inueni mikono miwili juu. Juu sana, juu sana, juu sana, juu sana. Juu sana. Baba, katika jina lako, wewe ni mfalme wa falme. Nguvu zako zimedhihirika mahali hapa. Angalia kwa sadaka hii ambayo inatolewa mahali hapa. Nami Mungu nakulilia kama Samueli alivyokulilia, Bwana ukaitikia kwa kishindo kikubwa juu ya Wafilisti. Nami nakulilia mchana huu Baba, angalia mama yule ameteseka. Bwana, achilia kishindo juu ya tatizo lake, achilia kishindo juu ya ugumba wake, achilia kishindo juu ya magonjwa yanayomkabili, achilia kishindo juu ya uchumi wake ambao umetetereka. Bwana, achilia kishindo juu ya baraka zake, juu ya ndoa yake, juu ya biashara yake, juu ya familia yake, kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi, ukasikie, ukasikie Bwana, tembea kwa maisha yake, tembea Baba, angalia haja ya mioyo ya washirika hawa wako ambao umaskini umewang'ang'ania, yatosha Bwana. Natamka leo, natamka sadaka hii ikanene, sadaka hiyo ambayo imetolewa ikanene mbele zako kama sadaka ya Kaini, ikasikilizwe mbele zako Bwana. Gusa maisha ya mmoja mmoja, gusa aliyeko ndani, aliyeko nje, mateso hayo aliyoyaona asiyaone tena Bwana. Haleluya, haleluya Baba, haleluya Bwana. Ninaona nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka kanisani. Nimeanza kuona wingu linasogea. Maandiko yanasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha isiyoweza kutamkwa. Ninaona wingu linasogea juu ya mtu fulani. Naona wingu linakaribia pale ulipo. Naona wingu linakaribia. Haya, pokea Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Maana ni ahadi kwa kanisa, ni ahadi kwako, ni ahadi kwa kanisa. Pokea ujazwe. Jaa Roho, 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 jaa Roho. Watu wanajazwa Roho Mtakatifu kama siku ya Pentekoste. Katika jina la Yesu unapokea nguvu ambazo zitakuwezesha kutembea katika ushindi. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea uweza utokao juu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea uweza. Pokea uweza. Na hesabu 1 mpaka 2, wingu litakudondokea pale ulipo. 1, 2, 3. Pokea. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Oh, rabosika. Tunakutukuza Bwana. Sante mfalme wa falme. Sante Mungu wa miungu. Bwana mabwana, Muumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu aliye hai. Oh, ninaona ndimi kama za moto zikiwaachilia watu, zikiwafunika watu. Msaidieni mama mtoto asimwangukie. Ndimi kama ndimi za moto. Naona wingu linakufunika pale ulipo kwa jina la Yesu. Hapo ndipo ambapo shetani anakimbia, vinyamkera vinakimbia, vichomi vinakimbia, mapepo yanakimbia. Orobo saka baba sakandara. Pokea, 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 pokea. Bwana yuko mahali hapa. Bwana yuko mahali hapa. Oh Yesu, wewe ni unatisha sana. Wewe ni Mungu tishaye, uketie juu ya sifa za Israeli. Umejivika heshima, ukuu, uweza na nguvu na ubora na enzi na mamlaka. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wewe utakalo umelitenda Bwana. Wewe utakalo Jehova umelitenda Jehova. Oh robosika. Hautakuwa vile umekuwa tena. Kuna kitu Roho wa Mungu anabadilisha juu ya maisha yako. Kuna watu Mungu anawapa vizazi vipya. Kuna watu damu yao ilikuwa ni chafu, Bwana anaondoa damu chafu, anaweka damu mpya. Pokea damu mpya kwa jina la Yesu. Inafanyika miujiza ya ajabu mchana wa asubuhi ya leo. Kuna watu ambao walikuwa na maumivu ya kichwa nenda rudi, miaka nenda rudi, maumivu ya kichwa inaondoka kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao walikuwa wamebebeshwa mizigo, wanatua mizigo yao. Magonjwa yanahama, unajazwa Roho Mtakatifu, roho chafu zinaondoka kwako. Roho chafu zinaondoka kwako. Oh, msaidieni huyo jamani, anaangukia watu. Msaidieni huyo. Roho chafu zinaondoka ndani yako. Majini yanaondoka, mizimu inaondoka, mapepo yanaondoka, roho za ukahaba zinaondoka, roho za tamaa mbaya zinaondoka, roho za majini ya ukahaba yanaondoka, roho za ushoga zinaondoka, roho za wivu zinaondoka, roho za kuiba zaka zinaondoka. Roho Mtakatifu anashuka juu yako. Roho Mtakatifu anashuka juu yako kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina lako lenye nguvu na uweza. Oh, asante. Tunakushukuru Mungu. Asante Mwokozi. Pokea sifa. Mwambie Roho Mtakatifu niguse. Mwambie unapozuru wengine usinipite na mimi. Mwambie niguse, kila mtu ajisemee kwa nafsi yake. Mwambie Bwana niguse na mimi. Ibada ya leo si ibada ya kawaida. Ni ibada ya kutembelewa. Ni ibada ya kunongonezwa na Mungu. Ni ibada ya ufufuo. Orabo saika moriandara. Wewe ni mfalme wa falme, Bwana mabwana. Wako watu hapa walikuwa wamekata tamaa kwamba hawezi kuinuka tena, kwamba watakufa. Shetani aliwanongoneza kwamba watakufa, lakini Bwana waweza kufufua upya, waweza kuuisha tena. Jehova, hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ni mfalme wa falme, wewe ni Bwana mabwana, wewe ni Mungu wa miungu. Gusa maisha yangu Baba, niguse hata mimi mtumishi wako. Gusa maisha yangu na familia yangu. Oh Jehova, unapogusa wengine nami uniguse leo. Oh raibo saika. Oh raibo saika moria. Sina mwingine wa kumlilia ila ni wewe peke yako. Nami nimesimama kwenye madhabahu yako kama mfano wa Samueli. Tunapotoa sadaka hii, nami nakulilia Bwana. Wako watu wenye mateso, wako watu waliokata tamaa, wako watu wana maswali yasiyokuwa na majibu. Bwana wajibu, wajibu kwa kishindo, wajibu kwa ngurumo. Mfalme, tunakusihi.
Oh Bwana, tembelea watoto wetu kwenye jengo dogo pale. Tembelea waliokaa kule nje. Tembelea waliokaa pembeni. Tembelea waliokaa na kusimama. Tembelea makundi yote Bwana. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Zaidi yako hakuna kama wewe. Watoto waliokuwa dhaifu, wape afya kule waliko. Waponye Bwana. Waponye waliokuwa dhaifu, waponye wagonjwa, wape afya, wape uzima katika jina lako Yesu. Oh, asante. Gusa moyo wako sasa. Gusa moyo wako. Bwana, gusa. Gusa moyo wake. Gusa maisha yake kuanzia leo. Kuanzia leo hayo mateso yamwachie, ugonjwa ukahame, ukatoke na kumwachia. Asante Mwokozi. Wewe unafanya damu mpya, unaumba vizazi upya, unaumba moyo upya, unaumba figo mpya, unaumba maini upya, unaumba ubongo upya, unaumba viungo vya mwili upya. Orobo saka, vimbe zinayeyuka na kutoweshwa kwa nguvu zako za ajabu, katika jina lako, katika jina lako Jehova. Asante Mungu, tunakushukuru. Asante Baba. Haleluya. Asante Bwana. Asante Baba. Asante.
Bila shaka umebarikiwa na kipindi chetu. Hakika yale yote yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Karibu EAGT Mlima wa Faraja kwa maombezi na mafundisho ya neno la Mungu. Na kwa mawasiliano waweza piga simu namba 0713 27 23 68 au 0755 65 67 49. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Barikiwa.